Sports Club na muda mchache kutoka sasa watakwenda kuingia mle ndani kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanapata burudani ya Simba Day ya 2025. Nini ambacho unategemea kukiona hii leo? Tuzungumze nao hapa mashabiki wa Simba watuambie kile ambacho kwa upande wao wanatamani kukiona. Vipi?
Ubaya Ubwela, season 2.
Season 2.
Season 2.
Unasema season 2.
Season 2 kwa sababu season 1 tumefeli. Tumefeli kwa sababu ya malengo ambayo tuliojiwekea msimu uliopita hatujafikia yale ambayo tuliyotaraji, lakini kwa nguvu ya timu yetu jinsi ambavyo imepambana pia hata hapo pia imeprogress sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa msimu huu tumekuja kivingine kabisa, na ukishaona Simba Day maana yake na mashindano tayari yanaenda kuanza. Hivi tunavyoona huu wingi ambao watu wapo ni saa 6 sasa hivi na kamili. Kuna baadhi ya watu saa 3 kamili.
Wewe sio saa 6 babu, saa 3 kamili. Kasema saa hapa, saa ngapi?
Saa ngapi?
Saa 3 kamili.
Saa 3 uwanja unakaribia kujaa.
Saa 3 kamili.
Asubuhi.
Lakini watu wameshajaa uwanjani. Hii ni ishara kwamba kwanza wanachama na mashabiki wameipokea vizuri sana timu yao. Na hiki ndio kinazidi kutupa sisi ili opportunity ya kupambana. Na hata kwenye press conference ya kocha jana unamsikia malengo yake kubwa ni kuchukua ubingwa, na ubingwa unaanza na ngao ya jamii. Sisi tunaona kabisa kwamba mwaka huu ni ishara nzuri, kama ambavyo tushapiga gap kwenye swala la ticket, tumewapiku wenzetu jezi ndo kabisa, yani hatuna mpinzani kwenye swala la jezi. Nice wa habari na wachambuzi pia, Simba ametoa the best jezi ambayo ukiivaa wewe mwenyewe unajihisi kwamba bwana, mimi kweli hii ni jezi ya mpira. Kuna jezi ambazo mtu unavaa unashangaa kwamba hii ni jezi aina gani? Yaani t-shirt haipo t-shirt, dela sio dela. Lakini upande wa Jayrutty katuheshimisha. Za kuskani tunatamba nazo tu yes.
Na skani.
Yani kwa wakati huu, yani sasa hivi ni kuskani, mwanangu sisi hatunaga baya hata kidogo. Yaani ili ukisema kwamba umepigwa umepigwa wewe. Kwa sababu utaifungua jezi yako, utaona QR code, utaskani, hapo ndo utajua kwamba jezi yangu ni original au ni fake. Lakini wenzetu ukiwauliza wanaskani wapi, wanakuambia kwenye mifuko. Mfuko unaovaa
Haujaona kwani siku ile aliuliza swala la kuskani ukuona hawajaonyesha sehemu ya kuskani?
wanaskani wapi? Kwenye jezi au kwenye nini?
Kwenye jezi?
Unaskani kwenye jezi sehemu gani?
Hamna.
Hamna.
Umekagua.
Wameweka juu ya mfuko, sisi tumeikagua mitambala yao ile. Wameweka juu ya mfuko. Juu ya mfuko wenyewe ukishaskani haikuonyeshi kwamba nani aliotengeneza hiyo jezi. Unajua timu zote kubwa utakuta baadhi ya timu, Manchester City utamkuta na mtu alomtengenezea jezi, ukienda Real Madrid pale utamkuta alotengeneza jezi, huyu alotengeneza jezi. Kwa nini tusiongee? Tunaongea kwa sababu pia timu yetu imetengeneza kitu kigeni kwenye macho ya watu. Wewe unaskani kwenye mfuko vipi? Wewe uvai mfuko, unavaa jezi bwana.
Bwana Ibra, Simba itakumaliza. Hapa una skafu ya Simba. Hapa una bendera ya Simba. Hapa una uzi mwekundu wa Simba. Huku juu pia umepiga bwana. Kodi ngumu hizi.
Hii mimi nakula Simba.
Bado una kapu hapa.
Mimi nakula Simba.
Kila sehemu Simba.
Yaani uzuri ni kwamba kila anayenijua mimi ananijua kwamba Simba mimi inaniumiza inaponiumiza, inanifurahisha inaponifurahisha. Kila siku mimi nazungumzia hili neno kwamba sisi hatuchoki. Na maana kwamba hatuchoki, angalia umati wa watu, hatujabeba hata taji moja msimu uliopita. Hivi unawaona wana Simba walivyo hapo?
Hawajakata tamaa.
Hawajakata tamaa na nyuso zao zote zina bashasha. Maana kwamba msimu huu tunaingia kivingine kabisa. Yaani tushatupa kwanza msimu uliopita. Tunajua tushasahau.
Sahau.
Tuna mapungufu ambayo yaliyotokea, tumeongoza nyota wengi sana na nyota ambao yani sasa hivi unaangalia mpira, unachukua juisi yako ya tende, basi unaendelea kunoa kichwa tu. Mimi naamini kwamba msimu huu ni msimu wa ubaya ubwela, na ndio maana tukaja na slogan kwamba ubaya ubwela season 2 tunamaliza.
Unakubali hilo? Season 2 ya Ubaya Ubwela umeipokea?
Kama unaangalia tamthilia ile tamthilia inaitwa Isidingo Zeni. Isidingo Zeni. Ile tamthilia mimi nazaliwa naikuta. Yaani nimezaliwa 91, 92 naikuta ile tamthilia. Almost karibia miaka kama 34 na hivi.
Unakaribia miaka 30 hapo na ushenzi. Na ushenzi.
Unaona? Yaani ile tamthilia basi ndio hii season part 1 imeisha, season part 2 inakuja. Sasa tunasemaje? Wataifurahia part 2 kwa sababu tumejipanga kila idara, kila kona, kwa sababu tumeliacha benchi la ufundi hatukuligusa msimu ulioisha, tuliacha viongozi hatukugusa msimu uliopita. Sawa, tumewaachia viongozi na benchi la ufundi, hatukulaumu kila sehemu.
Kona yoyote. Ukiona wale mashabiki wanaolaumu walikuwa wapo karibu na timu yao, walikuwa washindi pamoja na timu yao, sio mazoezini, sio wapi, kuifuatilia timu yao. Ndio maana walianza kukurupuka na kulaumu kila aina ya kiongozi, kulaumu baadhi ya wachezaji. Walikuwa wapo karibu na timu, unajua. Sisi ambao tulikuwa tupo karibu na timu muda wote tunaelewa.
Naelewa.
Sasa msimu huu sasa 2025 2026 hapa ndo tunakupa ruksa, mlaumu kiongozi, laumu benchi la ufundi, laumu mchezaji, kwa sababu si idara zote tumeziba. Hata sehemu ya kuchungulia hivi ukakiona kichwa uoni.
Lawama waanze kuzitoa leo kwenye Simba Day kwenye mchezo dhidi ya Gor Mahia
Sio leo Simba Day, sio leo Simba Day, waanze kutoa lawama mechi ya kwanza
tarehe 16.
tarehe 16.
Kwa hiyo hii mnaifuta.
Hii ni sherehe ya wanasimba yani mashabiki wa Simba Sport Club. Hii sherehe yao. Sherehe yetu sisi, yani nisijitoe. Sherehe yetu sisi mashabiki wa Simba Sport Club. Kwa hiyo hapa hatuna lawama ya kumlaumu sijui mchezaji huyu, sijui mchezaji huyu. Hatuna muda wa kumlaumu mchezaji, hatuna muda wa kulaumu benchi la ufundi. Hapa tumekuja kuangalia vikosi vyetu vyote vitatu. Umeona? Kikosi cha kwanza kitatoka, cha pili kitaingia, yani wote wataingia, tutaangalia. Kwa hiyo hatuna muda wa kumlaumu mtu. Tumekuja kuangalia timu yetu na jinsi gani wamefanya mazoezi. Basi lawama zitaanza tarehe 16 mpaka mechi ya kwanza NBC.
Unategemea nini kwenye tamasha la leo, kwa sababu umeshuhudia matamasha mengi, bila shaka nimekuwa nikikuona kwa upande wangu mimi.
Baya Ubwela, season 2.
Season 2.
Season 2.
Unasema season 2.
Season 2 kwa sababu season 1 tumefeli. Tumefeli kwa sababu ya malengo ambayo tuliojiwekea msimu uliopita hatujafikia yale ambayo tuliyotaraji, lakini kwa nguvu ya timu yetu jinsi ambavyo imepambana pia hata hapo pia imeprogress sana. Kwa hiyo tunaamini kwamba kwa msimu huu tumekuja kivingine kabisa, na ukishaona Simba Day maana yake na mashindano tayari yanaenda kuanza. Hivi tunavyoona huu wingi ambao watu wapo ni saa 6 sasa hivi na kamili. Kuna baadhi ya watu saa 3 kamili.
Wewe sio saa 6 babu, saa 3 kamili. Kasema saa hapa, saa ngapi?
Saa ngapi?
Saa 3 kamili.
Saa 3 uwanja unakaribia kujaa.
Saa 3 kamili.
Asubuhi.
Lakini watu wameshajaa uwanjani. Hii ni ishara kwamba kwanza wanachama na mashabiki wameipokea vizuri sana timu yao. Na hiki ndio kinazidi kutupa sisi ili opportunity ya kupambana. Na hata kwenye press conference ya kocha jana unamsikia, malengo yake kubwa ni kuchukua ubingwa. Na ubingwa unaanza na ngao ya jamii. Sisi tunaona kabisa kwamba mwaka huu ni ishara nzuri. Kama ambavyo tushapiga gap kwenye swala la ticket, tumewapiku wenzetu, jezi ndo kabisa, yani hatuna mpinzani kwenye swala la jezi. Nice.
Kiusema kweli nimeshuhudia matamasha mengi sana. Yaani nimeshuhudia matamasha mengi sana. Yaani kila tamasha linavyozidi kuja, yani nashindwa kulizungumzia kwa sababu linakuja lina vitu vipya. Yaani mpaka nashindwa nianze kuzungumza kipi. Matamasha ya Simba wanajua kubuni vitu vingi sana.
Alafu pia maninja washaingia.
Unamaliza hapo.
Crescentius Charles Magoli, mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi kwa wakati huu, baada ya Mo Dewji kujiengua kwa muda na kumpisha Crescentius Magoli ambaye ni mtu wa mpira sana. Na hisi kwa ule utangulizi tu tunamkuta Mzee Kita pale, tunamkuta nani? Barbara Gonzalez, tunamkuta mbunge wetu yule nani Rashid Shangazi, Asha Baraka. Yaani unaiangalia ile bodi ya wakurugenzi wakati huu unawaona ni watu ambao muda, unajua mimi nilikuwa nazungumza hata msimu uliopita, Mo Dewji anahaishi Tanzania, mara nyingi utamkuta kwenye biashara zake nje ya Tanzania.
Inatisha.
Kwa hiyo hata muda wa kukaa na timu muda mrefu kama kiongozi mkuu wa timu hayupo. Lakini kwa Crescentius Magoli pale Bunju juzi kazungumza neno moja ambalo mimi naamini tunatembea nalo kwamba msimu huu